Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady na kipenzi chake ambaye ni Shakibi Nyonga Mkaliaini huyu na Juma Lokole. Moja ya video ambayo Juma Lokole ameiposti katika ukurasa wake wa Instagram ni video ya wawili hawa ambaye ni Zari the Boss Lady na Shakibi. Video hii ni ya siku za nyuma kidogo. Video hii nadhani ilirekodiwa siku ya Zari White Party iliyofanyika Uganda. Ilikuwa ni mwaka jana kama sikosei. Lakini moja ya video hii ilizua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Juma Lokole ameirudisha tena na imezua mjadala mkubwa sana baada ya kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika hivi: je, wewe unaweza kufanya hivi na mpenzi wako au kinywa cha mpenzi wako hukiamini? Hayo yalikuwa ni maneno ya Juma Lokole. Je, wewe unaweza ukayafanya haya ambayo anayafanya Zari the Boss Lady na kipenzi chake ambaye ni Shakibi, au kinywa cha mpenzi wako haukiamini? Tutazame video hii hapa tuangalie nini wamefanya mpaka Juma Lokole amekuja kuandika hivi na kuanzisha mada kubwa sana ambayo imezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Tutazame moja ya video hii hapa, tukirejea tutasoma komenti za wadau wamesema nini. Nafikiria umetazama moja ya video hiyo, umeona Zari the Boss Lady wakinyweshana kinywaji na mpenzi wake Shakibi, moja ya staili ambayo ilizungumziwa kinoma noma pindi hicho Zari ilizungumziwa kinoma noma enzi hizo. Lakini Juma Lokole amekuja na kuuliza, je, wewe unaweza kufanya hicho na mpenzi wako? Unaweza kufanya hicho na mai wako? Unaweza kufanya hivyo na mtu ambaye unampenda kinoma noma? Hayo yalikuwa ni maswali ya Juma Lokole. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaandika komenti zao, kila mmoja akiandika ya kwake. Kama huyu hapa akaja akasema hivi, hapana, kwangu siwezi hata kidogo. Lakini huyu hapa akaja akasema hivi, yani huyu bibi sio wa kufanya mambo haya tena. Lakini huyu akaja akasema hivi, labda huyo mpenzi wangu awe ni mwanamke mwenye hela, ila hizi mbuzi za kidimbwi do. Labda huyo mpenzi wangu awe ni mwanamke mwenye hela, ila hizi mbuzi za kidimbwi hapana kwa kweli. Lakini huyo akaja akasema hivi, nijikute, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akasema hivi, hawa nao chibibi na chitoto, akaweka emoji za kucheka, wako vupu, wako vipi vipi hawa. Lakini huyu akasema kwamba mimi siwezi kwa kweli, mapenzi nisamee, yani he ya herufi kubwa kabisa, akaweka emoji za kucheka. Lakini mambo ya Zuena mwachie Zuena mwenyewe. Lakini huyu akasema hivi, kufanya nini Juma? Akaweka emoji za kucheka, fanya masiala nini? Lakini huyu akasema hivi, fanya masiala siwezi hata nikishikiwa bastola. Lakini huyu hapa akasema kwamba kwenye mapenzi kila kitu kinawezekana. Lakini huyu hapa akaja akasema hivi, wasoma komenti tujuane jamani. Lakini huyu akaguna akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akasema mimi nitatapika vibaya sana, akaweka emoji za kutapika. Lakini huyu hapa akasema hivi, mwache huyo bibi ale zake raha kama watoto wanao wa kutosha, hela ipo basi naoni, mwacheni enjoy good life. Akaweka emoji zake za glasi. Lakini nimecheka kwa sauti kubwa mno, nimecheka kwa sauti kubwa mno. Lakini huyu hapa akasema mimi siwezi, siwezi, siwezi. Lakini huyu akasema Juma, Juma, Juma na kuita mara tatu, unasema nini? Mbona kama sikuelewi vile? Lakini huyu akasema kwamba hapana jamani, mapenzi Kila kitu kinawezekana, usiseme huwezi, sema huna pesa tu, ndio maana unasema hauwezi. Lakini huyu akaja akasema kwamba hakika Juma, umejua kunifurahisha siku ya leo. Zari na kipenzi chake kuna vitu fulani ambavyo huwa ninapenda kutoka kwao. Lakini huyu akasema mimi siwezi hata kidogo. Huyu naye akasema de subutu, siwezi, akijaribu ndo atajua mimi ni nani. Lakini huyu akaja akasema kwamba hakika wewe Juma unachekesha kweli kweli. Lakini huyu akasema kwamba usiangalie video zangu tangazo hili. Lakini huyu akasema kwamba huyu bibi naye sio wa kufanya mambo haya, aibu naona mimi jamani. Lakini huyu akasema kwamba de Juma Lokole wewe ni kiboko. Lakini huyu mwingine akaja akasema kwamba mapenzi ni fumbo kubwa sana, usiseme huwezi, sema hujampata wa kufanya naye haya mambo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba haya ni mapenzi ya wazungu tu, sisi wabongo hatuwezi hata kidogo. Lakini huyu akasema kwamba acheni makasiriko bwana. Huyu akaja akaandika komenti yake akasema kwamba de nimecheka sana jamani. Lakini huyu akaja akasema huyu bibi naye anafanya nini hiki? Lakini huyu naye akaja akasema ya kwamba da, hakika Zari the Boss ni mrembo jamani, ninampenda kwa kila kitu. Lakini huyu hapa alikuja akasema huyu ni role model wangu kwa kila kitu jamani, mimi ninaweza. Lakini huyu akaja akasema kwamba de mimi mwenyewe haya mambo natamani sana, lakini sijapata tu wa kufanya naye. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako. Je, unaweza kufanya hicho kitu au la hasha? Huwezi. Andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.